255 Global Radio.
Mida ya kazi. Mpenzi acha niwahi, usijali mama, kesho mapema ntarudi mimi. Na kukumbuka na kukujali na kuthamini. Hey, kuna wengi sana wako kama mimi, wanapenda sana wawai kazini. Unadhani mpenzi bila ya kazi? Ukumbini shanzi wote tayari na ngojwa mimi. Hanilo mida ya kazi, hanilo mida ya kazi, mpenzi acha niwahi kazini. Najua umenimisi, acha kwanza niwahi kazini. Nikirudi utankisi, ngoja kwanza niwahi kazini.
Oh!
Najua umenimisi, acha kwanza niwahi kazini mama.
Niwahi kazini.
Wow.
Kirudi utankisi, ngoja kwanza niwahi kazini.
Eh bwana, huyo anaitwa DULLAYO D Timing.
Ni mida ya kazi.
Eh bwana, katika Mid Morning Fresh leo, fresh kabisa, yani tunaanza poa sana kwa msanii DULLAYO ambaye alikuwa kitambo sana, na nikwambie mpaka sasa hivi uwezo wake ni wewe tu ambaye unaweza ukatujibu kwenye comment kupitia social networks zetu, namaanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
Noma sana.
So unaweza ukaenda pale pia ukatucheki na ukatu hashtag kwa Mid Morning Fresh, yani MMF. Utakuwa umetisha kinoma noma. DULLAYO huyo hapa ndani ya nyumba, so unaweza ukapush swali lako lolote, comment yoyote, afu sisi tukaruka nayo moja kwa moja. Unaweza ukamcheki pia kwa namba ya simu ya 0677 073384, piga simu alafu sisi tutakuunganisha moja kwa moja. Lakini pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwa SMS namba 0746 24255 na kuombetisha kinoma noma.
Kwanza.
Nilichomwambia DULLAYO ni kwamba leo mimi sitamuuliza maswali, ila tutapiga story.
Eh.
Yeye atuambie kuanzia ngoma yake ya kwanza mpaka ngoma ya mwisho ya USINISEME ambayo inapatikana Global TV Online.
Yeah.
Ukienda pale unaicheck moja kwa moja. Ni kichupa ambacho kimetulia sana. So atatuambia ni moment gani ambazo anazikumbuka vizuri sana na alipitia changamoto gani katika kuandaa ngoma zote ikiwemo hiyo ambayo tunaisikia sasa hivi kwenye background, si ndio? Kwa hiyo yeye atatuambia, na leo tunapiga story.
Mm.
Mimi sitaki kumuuliza maswali yoyote magumu magumu, mimi DULLAYO ni msanii mkubwa sana, anastahili heshima moja kubwa sana hapa Tanzania na wote tunafahamu hilo. Kwa hiyo sio moment ambayo ya kwanza kujua situation gani sio amepitia na nini, kwa sababu tunajua kila kitu kumhusu DULLAYO na yeye ndio mtu ambaye atatuambia. So tunataka tupige story leo ndani ya Mid Morning Fresh. So pia unaweza ukapush swali lako, labda nyinyi ambao mnasikiliza ndio mnauliza maswali, mimi nitauliza kwa niaba yenu. So unaweza ukapush pia kwenye namba ya 0746244255 au unapiga simu kwa namba ya 0677 073384, alafu unakuwa umetisha kinoma noma. DULLAYO, ni aje mzee baba?
Fresh nakuaje?
Mambo ni aje, ni aje, ni aje?
Good tu mwanangu, tupo.
Bwana, imekuwa kitambo sana, na kama ambavyo nimetoa ahadi kwamba mimi sitokuuliza maswali, ila tu ni wewe utakuwa unapiga story mwenyewe na wananchi wa Tanzania, raia ambao wamekuwa wakikufuatilia kitambo sana na wanamjua DULLAYO ni mtu aina gani, balaa lake, kila kitu kumhusu DULLAYO.
Yeah.
Leo hapa hapa inabidi ufunguke mwanzo mwisho na ujue ni kitu gani ambacho kinatokea. Of course. Aha.
Yeah.
Tuambie, ulikuwa kimya sana. Ilikuwaje? Nini kilitokea katikati? Mazingzong ya aina gani alikuwepo pale ili tujue kinagaubaga?
Harakati tu wakati mwingine unajua hii industry wakati mwingine inabadilika. Mziki umekuwa mkubwa, lazima ujipange uwe mtu fulani, lazima mfanane. Yaani wewe msanii unafanana na mziki wa kipindi hichi pia. Mziki ni ule ule haubadiliki, lakini kuna matukio yanabadilika. Yaani matukio ya ubadilikaji wake manake ni kwamba leo kama ulivyokuwa unaona zamani inakuja kwaito, baadaye inakuja hip hop inakamata, inakuja sijui aina gani, mara Niger style. Sio kila mtu anaweza kufanya hivyo vitu. Kuna wengine hawawezi, wengine wanaweza. Of course mimi naweza nikajivunia kwa kuweza hivyo vitu vyote. Vyote. Sijui ukija kwenye freestyle, yani kwa sababu mimi sio msanii, mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo mimi naweza hivyo vitu vyote, lakini harakati tu za hapa na pale, nini, mihangaiko, mambo mengine tu kama hivyo ulivyozungumza, mazingzong mengine yanatokea basi. Lakini mziki ni ule ule. Na basi tu yani inatokea tu hiyo, unakuwa uko kimya kwa muda. Inatokeaga tu, unajikuta mwaka umeisha, mwaka mwingine umeisha, hii kumbe mwaka unaisha ndio unakurupuka.
Okay. Hii ngoma ambayo unaisikia kwenye background, historia yake ilikuwaje wakati inaandaliwa, ilikuwaje kuwaje mpaka leo hii tunasema da DULLAYO, ilikuwaje?
Yeah. Yeah. Mida ya kazi. Hii ni nyimbo ambayo kwanza nilikuwa na record nikiwa na confidence kubwa sana.
Cha kwanza nilikuwa nina hela nyingi, labda nisikudanganye. Nilikuwa nina pesa yani, kwa hiyo nilikuwa na record nikiwa mtu fulani ambaye siogopi, afu naamini kila neno ninaloliandika. Nilikuwa naamini hili ni neno bora, hili ni neno kubwa. Nilivyopata idea ya Mida ya Kazi, sikujua kama nyimbo itaitwa Mida ya Kazi. Mimi nilienda kuimba. Mara nyingi mimi huwa nyimbo siandiki nyumbani, kwa hiyo wakati Kisaka anatengeneza beat hiyo na mimi nilikuwa naandika juu. Kwa hiyo nilikuwa sijui kama naandika nyimbo inaitwa Mida ya Kazi, cha kwanza. Ila nilikuwa na confidence kwa sababu nilikuwa ukitaka nini nachukua, nikitaka nini napata. Kwa hiyo nilikuwa naweza kufanya chochote kile ambacho nilikuwa nakiona kwa wakati huo. Kwa hiyo nilikuwa naandika kutoka tu, yani kichwani kwangu naandika feeling tu, yani naandika.
Feelings, yani feelings.
Baadaye nikaja kugundua kwa nini siandikie kitu hiki? Baada ya kufika kama mistari 6 hivi. Kwa nini siandike kuhusu kitu hiki? Ndio nikaanza kuandika kuhusu mida ya kazi, kwamba niache niende kazini na mimi nitarudi, lakini ngoja nikatafute na nini vitu kama hivyo. Ndio nikajikuta hii mida ya kazi, mida ya kazi, mida ya kazi. Basi nikapiga chorus, mzigo kwa umeisha. Lakini nilirekodi nafikiri kama dakika 40 au labda 45 kuandika. Haraka sana, nilirekodi haraka sana. Alafu nilivyorekodi sikuifuatilia, niliondoka tu. Nilikuwa mitikasi mingine, nilikwambia nilikuwa nina hela.
Ya kulikuwa na urahisi gani kufanya kazi na Kisaka?
Okay.
Naona ngoma nyingi ambazo zilikuwa hit zilikuwa zinatoka kwa Kisaka ambazo ulikuwa umefanya.
Cha kwanza kabisa ni kwanza nimshukuru Kisaka, ni mtu wa kushukuriwa sana kutoka kwangu, kwa sababu mimi nimemfahamu Kisaka mwaka 2010. Yeah. 2010, 2011. Kwake nilienda kushirikishwa tu nyimbo na mdogo wangu mmoja sasa hivi anaimba singeli aitwa Izemani. Kwa hiyo nilishirikishwa nyimbo. Baada ya kwenda pale nikagundua kwamba huyu Kisaka ana kipaji, anaweza, lakini hajapata watu ambao wanaweza kufanya nao kazi wakamfikisha mjini. Na kipindi hicho mimi nilikuwa tayari nishatoka MJ Records kule kwa Makochali. Nikawa nipo tu kule mtaani. Yaani mkataba wangu ulikuwa umeisha kule. Kwa hiyo nilivyorudi kule nilivyoshirikishwa nikagundua Kisaka ana kipaji. Ndio nikatengeneza naye Naumia Roho. Nikatengeneza naye beat, lakini hakuwa na sound card, hakuwa na vifaa vya kutosha. Kwa hiyo nikachukua ile beat na kwenda kuweka sauti kwa KGT. Kipindi hicho KGT yuko juu sana. Nikaweka sauti basi ikatokea Naumia Roho, nikagundua huyu ana kitu, the way anavyotengeneza mziki, sikio lake, Nikajua huyu ana kitu huyu, ndo nikaanza kutengeneza naye nyimbo hizi kama hizi Mida ya Kazi, twende na mimi. Yaani hiko ndo kilichonifanya kumgundua Kisaka kwamba huyu ana kipaji na kuweza kufanya naye kazi. Mimi nafikiri labda Kisaka angekuwepo angesema yeye amewezaje kufanya kazi na mimi.
Ayo, Dullayo umewataja watu wengi sana, umemtaja Kisaka, umemtaja Makochali, umemtaja watu wengi sana.
Yeah. KGT.
Sasa KGT pia Umefanya kazi na watu wengi sana.
Yeah.
Utofauti kati ya watu wote tunaowazungumzia hapa sasa hivi katika kufanya nao kazi, ulikuwa utofauti upi hasa? Wewe namna gani ambavyo ulikuwa unaishi nao hao watu? KGT, Kisaka, Makochali.
Ulisema uniulize swali.
Twende.
Kasahau.
Ndio naanza hapo.
Kila mtu ana kitu chake, unajua. Kila mtu ana kitu chake. Nikisema kila mtu ana kitu chake, nikimfikiria KGT, labda nianze naye KGT. Mi KGT sio mtu ambaye nimekaa naye, nimeishi naye sana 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 kuliko akina Bob Junior walivyokaa naye, akina nani. Mi sio mtu ambaye nimekaa naye sana, lakini kwa muda mfupi nilokaa nao nimegundua KGT ni mtu wa aina gani. Kwanza ni mtu ambaye anaweza kusikiliza. Ni watu wachache sana ambao wanaweza ukafanya nao kazi na kuweza kukusikiliza. Yaani kwamba hello producer, hapa mimi naona kama hapa hapajakaa vizuri, hapa hapa hapa. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kukusikiliza. Mwingine hataki kabisa, utasikia babu, hem niache bwana nifanye kazi yangu. Wewe ushamaliza yako niache. KGT ni mtu ambaye anaweza kukusikiliza. Yaani ni mtu ambaye anakusikiliza na huyu ataka nini huyu. Nakumbuka wakati na record Naumia Roho mara ya kwanza sauti zangu hazikuwa sawa. Yaani the way mimi ninavyojijua, huyu ni Dullayo. Mimi mwenyewe nikijisikia najua huyu ni Dullayo. Hakuwa Dullayo yule. Nilijiona nimetokea sijui Mr Nice. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikamwambia huyu naona kama sio mimi huyu. Yaani the way sauti inavyo sound, huyu sio mimi. Akanambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia naweza kurudia. Akanambia ah, wewe tu. Nikarudia ikatokea Naumia Roho nyimbo kubwa. Kwa hiyo tu kunisikiliza na kusema kurudia, hiyo pia ameniheshimu. Umeona?
Ameonyesha kwamba mimi ananiheshimu pia.
Mm.
Na mimi nilifurahi nikaona da, huyu jamaa huyu sijui nifanyeje, huyu jamaa tunaweza tukaenda naye sawa. Kwa hiyo damu yake na damu yangu zimeendana, yani kwamba ni mtu hata leo nikimpigia nikisema anakuja kufanya kazi utasikia ibuka. Kwa ni mtu ambaye yeye ananikubali na mimi namkubali, ni mtu fulani hivi, yani sijui nikimzungumzia mtu fulani unanielewa, ni mtu fulani simple, yani hana makuu.
Mm.
Ndio maana hata unaweza ukakaa usimsikie kwenye maradio, usimuone kwenye gazeti, yani ni mtu mmoja tu, yani yeye anajijua, mimi ni KGT, hii ni kazi yangu, mimi nafanya hii kazi.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Ah, sawa. Kisaka tumeona amefanya kazi nyingi sana ambazo zimekutoa na zimekufanya zikuweke kwenye ramani. Kitu gani ambacho kiliendelea kati yako wewe na Kisaka mpaka ikafikia hatua mwisho wa siku wewe ukawa unafanya kazi zako peke yako na Kisaka akawa anajitegemea peke yake? Kitu gani ambacho kilikuwa katikati hapo?
Hapana, Kisaka kwanza ni kaka yangu, rafiki yangu, ndugu yangu niseme kiufupi.
Mm.
Ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Namheshimu, ananiheshimu. Mpaka leo bado tunafanya kazi. Ukiacha tu kufanya kazi na Saru, lakini bado mpaka leo na project na Kisaka. Tena sio chache, ni nyingi mno. Bado nina project naye nyingi sana sana sana.
Mm.
Na bado nina beat pia.
Mm.
Kwa Saru nina beat, kwa Kisaka nina beat. Yaani unajua mimi nafikiri ni msanii wa kwanza ambaye sije kulipa studio toka nianze muziki.
Mm. Okay. Aha.
Hata buku
Mm. Hata shilingi 100 yani.
sijawahi kulipa, kwa sababu mimi ndo napigiwa kwamba tunaomba tukupe ofa nyimbo 5 au 6.
Mm.
Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiko ambacho amenijalia, kwa sababu kurekod siku hizi ni pesa, unajua eh?
Yeah.
Watu wanajenga manyumba kwa sababu ya kuwa producer, na anategemea pia wasanii, tegemea matangazo na vitu vingine.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu anakupa ofa na yeye kukulipia, huenda labda na chakula au na usafiri pia wa kufika eneo la tukio ili arekodi na wewe nyimbo, umshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kwa Kisaka nakumbuka mara ya mwisho sikumlipa mimi, alilipwa na mtu kwa kazi nzuri aliyofanya.
Mm.
Kwa hiyo sikumlipa mimi, alilipwa na mtu mwingine ambaye akaipenda kazi alionifanyia.
Mm.
Okay.
Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kisaka ni kaka yangu.
Mm.
Yaani mimi nafikiri hatutoweza kuachana wala kugombana wala kufanyaje.
Okay. Kwa upande wa Makochali unasema kwamba ulifanya ngoma nyingi bure. Kwa upande wa Makochali ilikuwaje, na labda una mpango wote wa kuja kufanya tena kazi na Makochali, vitu kama hizo?
Sasa ukiacha watu wote ambao nimewataja, huyu ndo kakangu mkubwa yani, ambaye naweza nikasema huyo ndo amenilea, kwa sababu nikizungumzia amenilea ndo mtu ambaye nimekaa naye miaka 11.
Mm. Mm.
Miaka 11 afu nikaja kutoka miaka 2 tu, yani ina maana miaka 9 ya hustling. Afu baadaye hiyo miaka 11, miaka 2 ni ya kula bata ambao mimi kanifanya
Yaani hiyo 9 yote yani kwamba
Mm.
si niko naye tu.
hujasikika uko naye tu.
Tunaenda huku studio hii, tunaenda studio hii, akihama nimehama naye, akienda nimeenda naye. Ina maana yeye ndo ananivuta mimi, kwa sababu siwezi kuingia kwenye kampuni wakati mimi sihusiki. Kwa hiyo yeye anayehusika ndo ananivuta mimi kwenye kampuni na mimi nihusike.
Mm.
Kwa hiyo yeye ni kaka mkubwa ambaye alikuwa anajua mimi nakula, mimi nimelala wapi,
Mm. Mm.
Mm.
tumepangiwa mjengo basi na mimi nitapewa chumba kimoja, yani kwamba kwenye mjengo na mimi muhusika.
Mm.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo nikigonga mbwa inabidi wanijue tu, sababu na mimi nimo yani ile na mimi nimo yani.
Mm.
Umeelewa?
Okay.
Jamaa.
Kuna inasemekana kwamba wasanii wengi wa zamani ambao walikuwa wanawika sana zamani, walikuwa wanafanya vizuri sana zamani, kurudi katika game kuendana na kasi ya mziki wa sasa hivi imekuwa ngumu sana. Tunamzungumzia mtu kama 20% ambaye kipindi kile ambao wewe ulikuwa unashine na yeye alikuwa pia mmojawapo kati ya watu ambao walikuwa wanasikilizwa sana Tanzania. Unafikiri nini ambacho kinakwamisha nyie kurudi tena vizuri katika game ya Bongo Flava?
Kwanza kurudi inawezekana. Sema tu lazima unajua utofauti wa wasanii wakubwa wa zamani na sasa hivi, ambao kwa upande wangu mimi yani ninachokiona ni kwamba ukiutengeneza ule uzamani kwamba mimi mkubwa nilikutangulia, yani mimi nilikutangulia, kwa hiyo wewe huwezi kuniambia kitu kwa sababu mimi nilikutangulia, basi
Mm.
Eh.
hapo utaanguka.
Mm.
Yani lazima tukubali kwamba sawa, mimi nimetangulia, lakini industry imebadilika. Umeelewa?
Yeah.
Mimi sawa nimetangulia, lakini game limebadilika. Wamekuja vijana sasa hivi unawasikia aina fulani ya aina ya mziki wanaoimba ndio mziki ambao Watoto wanautaka kwa sababu wao uliwaimbia watu sasa hivi hawaendi tena klabu, wana maisha yao. Umeelewa bwana? Mtu sasa hivi kakaa kitambi kile kule nini, madevu yale kule, mamvi, ana wajukuu na watoto. Huwezi tena kumbengesha zile ukambengesha kama ulivyokuwa unambengesha zamani. Kwa hiyo wamekuja watoto wengine sasa hivi wanawabengesha lika lao lile. Kwa hiyo lazima tukubaliane na hilo. Kwa hiyo ili wewe uwabengeshe hawa, lazima wewe uende sawa na hawa watoto ambao sasa hivi wao wanafanya vizuri. Na ndio maana ukinisikia mimi ninavyoimba unanisikia kabisa Dullayo ndio, lakini unaona changes zipo.
Yeah, for sure.
Yaani kwamba unasikia zile kuna swag fulani hivi za sasa, yani kwamba unakuwa kama msanii wa sasa ili niende nao sawa wa watoto. Unajua unaweza ukaona kabisa kwamba Dullayo huyu hapa mwembamba nini na nini, lakini umri unaweza ukawa mkubwa kwa sababu ukiangalia umetoka mwaka gani. Kwa mfano sasa hivi sisi tunaojiwa na watangazaji wengine wadogo kabisa, unaweza kuwapita hata miaka 10. Lakini wanakuoji. Sasa wao wanakuwa wanakufuatilia, wanakusoma, lakini hawakujui. Ushanifahamu?
Yeah.
Lakini kuna wale malejendari ambao wengine pia hatangazi sasa hivi. Ndio ambao walikuwa na waoji wasanii. Utofautishaji huo ni sawa sana kwamba mimi naweza nikaimba nikiwa nimekaa. Yaani utofauti huo pia huko kwa hata kwenye uchezaji wa mpira. Mimi naweza nikaimba nikiwa nimekaa, lakini mchezaji mpira akiwa na umri fulani hawezi tena, hawezi kucheza akiwa amekaa.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo sanaa ni kitu fulani hivi, unaweza ukawa mkubwa lakini bado ukaendelea kufanya, ukaendelea kufanya hata kama ukiwa umekaa, labda uwe unaumwa. Kwa hiyo sisi hapa lazima tukubali, au malejendari lazima wakubali kwamba hawa watoto basi kama imeshindikana, omba tu mtoto mmoja tu mmoja hata kuandikie basi aina fulani ya style, pita. Sasa ule ulejendari ule kwamba we nani mtoto mdogo wewe, ndio ambao unakwamisha ule kwamba una kitu. Kwa hiyo unaweza ukawa una buku, mtu anataka kusaidia buku mbili, lakini ukakaza na buku lako hilo hilo.
Okay. Sema tu na Watanzania pia, ni kitu gani ambacho pia unashauri labda kupitia tasnia ya Bongo Flava, na wewe msanii wa kitambo sana, legendary tunaweza kusema, unashauri kitu gani na jinsi gani ambavyo game inaenda sasa hivi? Wakati huo DJ Big Daddy anajiandaa kuichapa hiyo hapo USINISEME kupitia Global Radio Mid Morning Fresh.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba mziki umekuwa na sisi wote tunafahamu, sio msanii mdogo, sio msanii mkubwa, wote wanajua kama mziki umekuwa na mziki sasa hivi umekuwa biashara. Watu wanafanya mziki tofauti na zamani, watu walikuwa wanaona mziki huoni. Sasa hivi mziki kila mtu anatamani kuwa msanii mkubwa, msanii bora. Basi kikubwa tu ni kuzingatia na kupendana, tupendane, tusaidiane, tufanye kazi, na tunaomba support sana za Watanzania kwa sababu wao mziki wanaujua. Kwa hiyo kama mziki wanaujua, maana siku hizi unajua imekuwa mziki umekuwa kama washangiliaji, yani mashabiki wa mpira. Asa pale kakosa kosaje pale? Wewe uko juu kule ndio utasikia. Asa pale kakosa kosaje pale? Mimi ndo nimekosa jamani, mimi ndo mchezaji nimeikosa pale kweli. Ile bwege kweli lile. Unajua zile. Kwa hiyo sasa hivi tusifanyane hivyo, unaweza kutoa nyimbo nzuri tuisupport.
Yeah.
Ukiona kitu kizuri kisupport. Kwa hiyo mimi nashukuru na wapenda, na mimi nimerudi kweli kwa nguvu hapa kwenye nitaka nije na nyimbo 10 hapa. Nitoe ili mradi nifidie kule nyuma kule ambapo nilikuwa nimekaa kimya kule.
Yeah.
Lakini nawaombeni nafasi nyingine, hata kama baada ya wiki 2 nitoe nyimbo nyingine, naomba sana nafasi.
Anytime, anytime, anytime. Of course, huyu hapo ni D Timing, anaitwa Dullayo. Alikuwa pia pamoja na watu ambao sasa hivi wameamua kufanya naye kazi na kumsupport kwa kila kitu. Salu on the beat, huyu hapa ni producer ambaye amefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Lakini pia shout out kwa yule ambaye anaendelea kuwa pamoja na sisi kuanzia time ya saa 4 mpaka time hii hapa ya saa 6 kamili za mchana. Na tulikuwa na D Timing Dullayo ameintroduce ngoma yake USINISEME. Hii hapa inapatikana katika platform nyingi sana, lakini pia usisahau kuitembelea, kuicheki kichupa hichi kinapatikana pale Global TV Online kwa ajili ya kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Dullayo. Babu Ali, tunazichapa au sio?
Yeah.
Bwana Mami Joe anakuambia, Mami Joe umemwona.
Anasema
Mwambie Salu.
tamcheki. Eh bana Dullayo, pita nayo juu kwa juu.
Na
Hivyo so sawa, mtani wanitukana. Mapenzi gani ya kizamani ya kusemana semana semana, hivi ukuyaona zamani, leo wanitukana tukana tukana, eti mrevi ana kazi, nilikuwa na Karea tu kama Rio, nikashenzi mtu atungi, nami ndo nilikuwa nalipa mavilio. We dada we, Mungu anakuona. We dada, Mungu anakuona. We dada we, Mungu anakuona. We dada, Mungu anakuona. Tatizo mimi ni mwanamume wa ajabu, niliposikia wacha nicheke. Leo kweli nimeamini shukrani ya punda ni mateke. Aya, sikatai kuachana, maana wa kwanza sio sisi, wallahi, ila ya leo kali ya simba kuliwa na fisi. Wewe sikuchuki, wewe sikununi, wewe baby baby I love you. Hivi ukuyaona zamani, leo wanitukana tukana tukana, eti mrevi ana kazi, nilikuwa na karea tu kama Rio, nikashenzi mtu atungi, nami ndo nilikuwa nalipa mavilio. We dada we, Mungu anakuona. We dada, Mungu anakuona. We dada we, Mungu anakuona. We dada, Mungu anakuona. Unaweza kuwa na demu watu bonge la mchumba, unatamba kila sehemu kwa kulala bonge la jumba, sio bajaji boda boda na pushi bonge la leo wamekuteka nyanja, umekuwa bonge la mjinga. Nikipiga simu pokea, ukipokea unalinga kama uongei na mtu unaongea na kimba. Leo tumeachana ndo basi unasema vibaya, huna haya na jina hulonipa malaya. Sijakasirika na sijakuchukia kabisa, kinachonisikitisha kuniita joka la Dullayo.
Plus 255 Global Radio.